Mtazamaji, kwingineko ni kwamba vijana kutoka mashirika mbalimbali yanayoangazia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kutoka nchi za Kiafrika waliandamana jijini leo hii wakitaka kuhusishwa katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Vijana hao wanayataka mataifa ya ng'ambo kuwajibika kwa madai kuwa ni wao ndio wanaotoa viwango vya juu vya hewa chafu. Helen Aura anaripoti.
Vijana hawa kutoka nchi mbalimbali za Afrika waliandamana jijini Nairobi huku wakitaka kuwakilishwa vyema katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Wanasema wanataka kuhusishwa kwa kina katika mazungumzo hayo huku wakiwa tayari pia kutumia talanta zao kueneza ujumbe huu.
Tunatumia art for awareness juu not many people wana understand urbanization kenye ina cause to climate, so tunatumia hiyo art ku educate them.
As youth, we want to have a future that is free of pollutions, free of fossil fuels, no more fossil fuels. We want investment into renewables energy that will bring real power to the people, energy access for everyone, for the 600 billions of Africans in this continent. We want funding for loss and damage.
Vijana wengi wameathirika katika nchi za Afrika kufuatia mabadiliko ya tabia nchi kama vile ukame, mafuriko na magonjwa yanayoibuka kufuatia mabadiliko haya. Zaidi, nchi za Afrika zinakumbwa na changamoto si haba, haswa hazijatenga fedha za kutosha za kukabiliana na tatizo hilo.
Tunafurahia hii ndio ya kwanza kutuwekea Africa Youth Climate Assembly, na tungetaka pia izidi. Unajua tumehusishwa lakini bado hatujahusishwa 100%. Though amechukua initiative nzuri, bado vijana bado wako shida. Vitu mingi wanasema kuwa watapatia vijana hawafanyi, ni kusema tu, lakini bado iko tu kwa menu.
23.
Afrika ikiwa inatoa kiwango cha chini zaidi cha hewa chafu kwa 4% pekee, huku bara la Afrika ndilo linaathirika zaidi.
People's ACS 23. I want to call upon Action Aid to take us through the next part of the program.
Vijana barani sasa wanataka kuhusishwa kwa mazungumzo hayo na mabadiliko yatakayotokana zaidi na masuala ya tabia nchi na kuwapa kazi kusonga mbele.
Action Aid.
Helen Aura, NTV.